Kwa majina naitwa Pastor Faith na Yesu ni Bwana. Amen. Nimeokoka na ninaenda mbinguni kwa imani. Amen. Ninahudumia katika kanisa ya Faith Prophetic Healing Ministry upande huu wa Kayole 1. Amen. Na Yesu amekuwa akituonekania na akitupa jawabu. Amen. Na leo ujumbe wetu tutauona katika 2 Samuel 5 verse 17 to 25, na kichwa cha ujumbe ni katika shida zako uliza direction ili uweze kushinda. Watu wengi, Wakristo wengi, hata watu wa mataifa pia, wakati wanapopatwa na mashida, badala ya waulize manabii wa haki ama watafute manabii waulize direction, wao hupigana wao wenyewe, na ndio dakika ya mwisho unaonaga wameshindwa na shetani amewaangamiza. As a Christians, hatufai kusema hakuna manabii wa ukweli. Manabii wa ukweli wapo, na katika testimony zetu katika YouTube, maana tuko kwa YouTube, unaweza kuona wengine wakishuhudia jinsi niliweza kuona mambo yao na wakaweza kufanikiwa. Amen. Kwa hivyo si tu hapa kanisani tu, hata wengine wako nje za nchi na wamefika mahali pale kwa ajili ya kutabiriwa na ikawawezesha juu ya maombi kufika mahali wapo siku ya leo. Amen. Sina hata mmoja analia na kusema atarudi Kenya, ni kwa sababu niliwatrain namna ya kuuliza wakati wako na shida, wanauliza mtumishi nifanye nini? Amen. Na ninaona Mungu katika njia hiyo. Kwa hivyo Mungu ni Mungu, na ndivyo nikaambiwa na Mungu siku ya leo, nenda uwaambie wasome 2 Samuel 5 verse 17 to 18 up to 25, ni kwa sababu wataweza kuelewa jinsi ya kunitafuta. Kuuliza direction ni kutafuta Mungu. Na ndio mnaona Daudi hakushindwa na vita hata moja, na hakukufa kama ako na risasi ama mkuki umemdunga ukamlemea akalala kwa kitanda. Soma maandiko ya Daudi utamuona tangu alipomwagiliwa mafuta Mungu akapelekana na yeye, hakupata madhara yoyote. Angesikia kupata mji wa mtu, alikuwa na uwezo wa kupiga watu wa ule mji na kuwanyang'anya chochote kiko kwa ule mji na kuifanya yao. Sasa tuna uwezo huo wa kunyang'anyana mautajiri kwa watu wa mataifa. Tuna uwezo maactivation ya town, hata uwe na moja, bali nakwenda kusema eti ukaandikwe, unauliza, utauliza ndio, lakini ukiwa pale kama umetrainiwa hiyo kitu, hiyo activation anaweza kukuuzia. Maana yale mafuta uko nayo imemshindi nguvu. Vile Christina alienda akakuta manabii wa uongo hapo, manabii wa uongo fake, badala wa mkoboe aliwapiga. Maana kwa nini sisi hatunyang'anyani? Lakini kuna mmoja wetu nilimtrain kunyang'anyana, akatoka kwa kuajiriwa akaingia kwa kazi yake. Na nilimwambia mahali pale huko, ulikuwa umeajiriwa hiyo duka, uwekage pesa na uwe na urafiki na bank, maana utaitiwa na mwenye duka, maana mwenye duka alimjua sana, maana ni kama yeye alikuwa anafanya kila kitu. Bwana asifiwe. Basi tusikie mambo mangapi? 1 2 3 4 5 6 7. Mambo saba ndani ya Samueli, 2 Samuel 5 17 to 25. Vile mtu anaweza kupata shida na badala unyamaze nao ama ung'eng'ane nao ikumalize, ujue technique zile unaweza tumia kushinda hiyo vita shetani amekuletea ama hiyo shida shetani amekuletea. Na tuweze kusoma kwa uwezo wa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Samueli wa pili, chapter 5 mstari wa 17 mpaka 25 tutasoma. Na hao Wafilisti waliposikia kwamba wamemtia Daudi mafuta ili awe mfalme juu ya Israeli, Wafilisti wote wakapanda kumtafuta Daudi. Naye Daudi akapata habari, akashuka akaenda ngomeni. Basi 18, basi Wafilisti walikuwa wamekuja kujitawanya bondeni mwa Warefai. Basi Daudi akauliza kwa Bwana akisema, je, nipande juu ya Wafilisti? Utawatia mkononi mwangu? Naye Bwana akamwambia Daudi, panda kwa kuwa hakika nitawatia Wafilisti mikononi mwako. Basi Daudi akaja Baal-Perasimu, naye Daudi akawapiga huko, akasema, Bwana amewafurikia adui zangu mbele yangu kama mafuriko ya maji. Basi akapaita mahali pale Baal-Perasimu. 21 Nao wakaziacha sanamu zao huko, na Daudi na watu wake wakaziondolea mbali. Lakini wakapanda hao Wafilisti tena mara ya pili. Shetani hachokagi. Hata ukimuona umempiga safari ya kwanza, atakuwa na plan B. Sijui kama mnajuaga hivyo. Wakristo nyinyi ndio mnachokaga kuitishwa, ndio mnachokaga kutoa dhabihu, ndio mnachokaga kufast, ndio mnachokaga kuomba. Shetani never give up mpaka atimize mission yake ile amearrange. Hawezi kuabort mission. Pengine uabort wewe, lakini yeye anakuaga na msimamo. Na ndio niliwaambia msimamo wa Delilah ndio ulifanya ang'oe Samsoni macho. Patience. Shetani is very patient. Yaani ni mtulivu wa kugoja. Akijaribu mara moja hachoki. Alifunga. Wafilisti walifunga Samsoni mara 7 pasipokufa roho. Mara ya 7 ndio akapatikana. Na ndio niliwaambia siku moja, kile kimefanya Wakristo muone hamwezaje kufika mahali mnataka kufika kwa sababu hamna patience. Na shetani hiyo kitu ndio amewashinda nayo. Hamna patience. But Pastor Faith ako na patience ya kuwangoja ukamilike. Amen. 23 sasa. Naye Daudi alipouliza Bwana alisema, usipande kuzunguka nyuma yao, ukawajie huko mbele ya Mifosadi. 24 Kisha itakuwa hapo utakaposikia sauti ya Bwana, sauti ya kwenda katika kilele vya Mifosadi, ndipo nawe ujitahidi, kwa maana ndipo Bwana ametoka mbele yako awapige jeshi la Wafilisti. Mnaona hapa Daudi alikuwa very patient. Kama ni watu wengine mnapataka kimbelembele, mnatoka kwa vili mnaenda tena, hata hujakaa uone kama kile Mungu alinena atatenda. Yeye aliambiwa atulie. Saa zingine kuna wakati wapendwa, tunatoa dhabihu zetu, tunatulia. Unaacha kushinda ukiuliza, hata yani uone Mungu akikupigania. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini wengi wenu hamjui kunyamaza. Mnapotoa dhabihu zenu, badala kuna wakati mtu anafaa kuwa silent. Hiyo dhabihu Mungu na initetee. Hiyo dhabihu Mungu na inipiganie. Unaachilia tu dhabihu ya kupiganiwa. Unaachia dhabihu ya kujitetea mbele za Bwana. Lakini Christian were not giver. Giver zao ina uchungu na ingine roho zao zimeinama. Ndipo alivyotenda Daudi vile vile kama Bwana alivyomwagiza, naye akawapiga Wafilisti kutoka Geba hata kujapo Gerezi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Neno la Bwana likianza ni nzuri na likimalizika ni nzuri. Lakini je, mambo haya yako ndani ya hii neno utaitimiza? Hebu na tukaende sasa mstari wa 17 kwa utafsiri, hatutasoma tena. Inasemekana Daudi aliweza kukimbilia miji ile ilikuwa imejengwa ni mrefu, ilikuwa na ukuta, so that maadui wasiweze kumvamia. Hiyo inaitwa protection. Watu wengi nimewaambia mambo ya protection, kujiwekea ukuta. Kwa lugha ya Kikweni utaona hiyo miji ilikuwa imejengwa mpaka imefika juu kabisa, kiasi ya kwamba hungeona mtu akiwa ndani. Hivyo ndivyo alikimbilia huko, ni kwa sababu kulikuwa na protection ya mawe. Maana alikuwa anajua anatafutwa na Wafilisti auawe. Na ni nini inaweza fanya shetani ashinde akikutafuta kukuangamiza? Ni kwa sababu kuna kitu kiko ndani yako shetani anaona. Waliposikia Wafilisti Daudi ametiwa mafuta, ndio walianza vita na Daudi, ndio waweze kumpiga kabla hajaanza kuwa king. Bwana asifiwe. Hajaanza kazi yake, ndio waizime. Kama wakati wote unakaa ukipigwa, don't ask, kwa nini mimi Mungu naonewa? Kwa nini, why me, why me? There is something in Kuna kitu kiko ndani yako na ndio shetani anataka kukinyamazisha ama kukifunga ama kukiua kabla hujafikia ushindi wako. Hii neno hata mimi nikilinena lina impact ndani yangu. Kujua ya kwamba wakati nakibishwa sifai kujiachilia maadui wanikamate. Nafaa kuweka protection kwanza, hata kama naendelea kuombewa ama kujiombea nisipatikane.
Amen.
Kwa nini hakukaa ule mji alimwagiliwa mafuta? Mbona akatorokea mji ulio na manyumba makubwa? Kwa sababu alikuwa na akili, lakini hakujua afanye nini. Bwana asifiwe. After kutoka na kuprotectiwa, nitafanya nini? Akaona ya kwamba ni vyema aulize Mungu direction. Wakati uko kwa vita ya umaskini, vita ya kurogwa, vita ya kazi kutoinuka, kuajiriwa mahali pale umeajiriwa, watu wanaanza kukuonea, hiyo ndio inaitwa vita. Kukosa kazi, ukifungua biashara mara iko chini, mara iko juu, kuna mapigano. Na ni kwa sababu ile kazi yako imeonekana itaenea sana. Sasa ikiwa kidogo ndio inapigwa, either wewe uwawe ama kazi imalizwe ili usiendelee mbele. Kwa hiyo mtu wote upigwa ako na maono makubwa. Na maono hayo ndio inakuwaga ikikibishwa. Maana tumeona ya kwamba alimwagiliwa mafuta na Wafilisti wakasikia, na ndio sababu walikuwa wanamtafuta wamwangamize. Haleluya. Lakini kile kilifanya Daudi aweze kushinda hii vita ni kwa sababu alikuwa anamjua Mungu vizuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo la tatu ni lazima ushinde nguvu za giza. Niliwaambia ndani ya falme za shetani ni tatu. Bwana asifiwe.
Amen.
Falme moja inaitangwa mkuu wa anga. Na mkuu huo wa anga ana blessings. Bwana asifiwe. Na kuachilia magonjwa hata hizi ziko saa hii. Bwana apewe sifa. Anaweza haribu pollution usikie kama ni moshi, but ni ugonjwa ameachilia. So that utapata ugonjwa wa kifua ama upate asthma ama upate pneumonia. Na usipokuwa na kuuliza direction ya hiyo matibabu vile itafanywa, either ni daktari ama ni maombi, hapo ndio unakamatagwa na unamalizwa. Falme ingine ni mkuu wa baharini. Mkuu wa baharini ndio huleta uzinzi, usherati, Bwana apewe sifa, gossip, wivu, umalaya.
Amen.
Bwana asifiwe. Wewe unaona mume wako hakutoshi, unaenda kwa wanaume wengine. Lakini yule mwanaume wako akiletwa na huyo mwingine wa kando angaliwe, oi maskini ni kama nchi na mbingu. Haujawahi uliza kwa nini mume anatembeaga nje na watu na bibi yake vile ako mrembo? Inakuwaga ni mkuu wa baharini. Anafanya mission ya kudestroy that door. Na ukiona ndoa yote inapigagwa ni ya kwenda mbali sana. Lakini nyinyi wa Kristo mnaonaga ukifika pale mbele utaitupa alafu uendelee. Utatupa uendelee, lakini utakuta ile ndio baya zaidi urudi ya kwanza. So utaenda na wanawake wawili. Haya, falme ingine ya tatu. Nazungumzia hii ya mstari. Ni mstari wa 27, wa 21. Bwana asifiwe.
Amen.
Daudi alipofukuza wale Wafilisti na wengine akawaangamiza, waliacha miungu yao. Na jinsi waliweza kuacha idols zao, waliweza kuzifanya nini? Kuzidestroy. Wakaziharibu. Wao hawakuchukua. Na ndio Daudi aweze kuepuka majanga yao watu. Kitu ya kwanza aliwanyang'anya nguvu zao. Kwa maana Wafilisti walikuwa watu wa kuabudu miungu. Miungu yao kwanza ndio alishika akawanyima nguvu. Ukipigana na wachawi na waganga katika ulimwengu wako wa kiroho, hadi inakuwaga umewamaliza. Hata huyu dada yetu Christina, hata kama alikuwa na mission ya kuja kukombolewa, lakini hata yeye pia kulikuwa na roho inamwambia nitamaliza huyu mama. Ni kweli ama si kweli? Si bado kulikuwa na mission? Yes. Bwana apewe sifa, asante. Kwa hivyo ninataka kusema nini watu wa Mungu? Kile kilifanya Christina aweze kukua mfuanzi wa mtumishi Faith ni kwa sababu nilimaliza nguvu zake nguvu. Otherwise kama sikumaliza, yeye ndio angenimaliza.